Tanzania, mimi nina jambo moja nataka kumshauri Humphrey Polepole kama kijana mwenzangu. Bwana Polepole, mimi ningekushauri kwanza kwa hichi unachokifanya ni bora ungetulia tu, kwa kuwa unachofanya ni kuikosoa serikali ya CCM ambayo kwa sasa iko madarakani na imekupa wewe ubunge wa kuteuliwa. Kwa hiyo kwanza itakiwa uishukuru sana CCM hata kukupa hiyo nafasi, kwa sababu vinginevyo hata hiyo nafasi usingeipata. Alafu pili, nimeona una walalamikia viongozi, baadhi ya viongozi ukiwaita ni wanafiki, kwa kuwa kipindi cha hayati Magufuli walikuwa naye, lakini sasa wamehamia upande wa mama. Mimi nikushauri kitu waungwana wote walikuwa upande wa mzee wametulia. Sasa wewe unajaribu kuleta chokochoko ambazo hazina maana. Kwa hiyo mimi nakusihi ungemwacha mama afanye kazi. Hizi sio zama zako. Watu wanaotaka kusimama na mama sasa hivi waache wasimame na mama na wamtangaze kama wewe ulivyogeuka wa Tanzania. Kipindi cha 2014 13 ulikuwa na swala la katiba mpya na ulizunguka takriban nchi nzima kuongea na Watanzania na kuwaelekeza na kuwapa elimu kuhusu umuhimu wa katiba mpya. Lakini cha ajabu ulivyopewa tu uenezi na CCM ukageuka na ukawa unasema katiba mpya sio kipaumbele cha wananchi, ni kipaumbele cha viongozi wa vyama fulani fulani, wanataka tu wapate uongozi basi. Wakati wewe ndio ulikuwa unashauri wananchi na kupita kila mkoa, kila wilaya kuwaelekeza na kuwapa elimu umuhimu wa katiba mpya, lakini ukawageuka kipindi cha utawala wa mzee Magufuli, na watu wote waliokuwa wanaikosoa serikali ya Magufuli ulipambana nao, na wengine mpaka kuwaumiza, na wengine kuwajibu kwa hoja, tena kwa ukali kabisa. Kwa hiyo na mimi nikushauri kitu, sasa hivi natakiwa ukae kimya, mwache mama afanye kazi. Mama naye na watu wake wanaompenda na ambao watasimama na yeye na watazunguka nchi nzima kueleza mazuri ya mama, mama anafanya kitu gani. Kwa hiyo vile vile ulivyofanya wewe mwaka 2015, mwaka elfu, no, sorry, mwaka elfu mbili, okay, yeah, 2015 mpaka 2020 mzee anavyotoka, jinsi ulivyokuwa unapambana na Watanzania waliokuwa wanamsema Magufuli vibaya hayati, waliokuwa wanasema serikali ya CCM vibaya, na wengine hata walikuwa wasema, walikuwa naishauri kwa mazuri, lakini uliwafanya vitu vibaya na wengine mpaka kuwazuru. Kwa hivyo hivyo na mimi nimeona nikwambie kwa video hii, na sisi tutapambana na wewe kama utaendelea kuisema serikali ya CCM na utaendelea kumsema Magufuli kwa jinsi ulivyofanya wewe kipindi cha Magufuli. Sasa hivi mama ana watu wake, na sisi tutapambana na wewe immediate. Chochote tutakachozungumza kibaya kitakachomhusu rais, usitake, naona unarukaruka sana. Yaani unakuwa tuna taarifa zako zote mpaka simu zako unazoongea na viongozi kumsema mama vibaya tunazo. Kwa hiyo naona unarukaruka, unataka umpake pake mama, oh mama yuko vizuri si na nini, huku unageuka unampiga, ukiongea na viongozi unampiga, huyu afanye, tuna taarifa zako. Kwa hiyo nataka nikwambie tu kwa mama naye ana watu wake. Kwa hiyo muache mama afanye kazi na watu wake ambao wanamuelewa. Zama zako zilishapita. Kwa hiyo nataka nikusihi na ninakwambia unielewe kwa hii swala. Jinsi wewe ulivyokuwa kipindi cha Magufuli, mambo yote uliyofanya tunayajua, jinsi ulivyogeuka tunajua, watu wote waliokuwa wanazuia kuzungumza kwa kuwajibu wengine kwa hoja, wengine kwa kuwaumiza tunajua. Kwa hivyo hivyo na wewe sasa hivi natakiwa utulie, mama afanye kazi. Na endapo utaendelea kuzungumza mama mabaya kuhusu mama na kuzungumza serikali vibaya ya CCM, jinsi ulivyopambana kushughulikia wale watu kipindi cha utawala wa mzee ukiwa naye, na sisi tutakushughulikia hivyo hivyo kipindi cha mama, na sisi ni watu wa mama. Kwa hiyo zama zako zimepita, ungetulia uendelee kufanya shughuli zako. Tena ushukuru Mungu kupewa huo ubunge wa kuteuliwa, maana hata ubunge usingepewa. Umefanya vitu vingi sana. Mimi nakufuatilia sana. Mikutano yako karibia yote nimehudhuria.
Mikutano michache sana sijahudhuria, kwa hiyo nakufahamu kiundani sana. Nakufahamu kipindi cha nyuma, mimi nakufahamu toka 2011. Kwa hiyo nakujua ipasavyo. Hata ulivyogeuka, mambo uliokuwa unafanya nayajua vizuri sana. Kwa hiyo taarifa zako tunazo. Sasa hivi ni kipindi cha mama, mwache mama afanye kazi. Na wale watu wote wanaomuunga mkono mama, acha wamuunge mkono. Na kama watazunguka mikoani kote, na kama watazunguka nchi nzima kumnadi mama, kueleza mazuri ya mama, waache watu wafanye hiyo kazi. Sio kila siku oh, nimesi kipindi elimu ya uongozi. Hakuna elimu ya uongozi, ni njaa zako. Tunajua kwa nini unafanya hicho kitu. Ulifanya hicho kipindi cha 2014 kuandaandaa matamasha na nini, baadaye Magufuli akaongea huko, wa CCM akakupa ukatibu enezi, ukatulia, kasi sio wewe. Yaani ndo mnafiki mkubwa. Useme viongozi wengine ni wanafiki. Wadanganya watoto wa mwaka 2000 wanaopata taarifa sasa hivi wanakujua, wanaona kama ni kiongozi wa maana. Hauna lolote. Mimi nakufahamu kitambo sana. Nakujua, sio nakufahamu, nakujua vizuri sana. Hamna cha shule ya uongozi hapo zinazokupeleka ni njaa. Unataka mama akusikilize, aone unamgasigasi, akupe kazi. Kazi upati na utulie. Kwa hiyo kama ulivyokuwa unafanya mambo 2014, 15, 16, 17, yale yote uliofanyia watu ambao walikuwa wanapingana na mzee, na sisi tutapambana na wewe hivyo hivyo. Malipo ni hapa hapa. Acha watu wa mama, kama utamsifia mama msifie mama. Mama anafanya kazi vizuri, mwache atulie, anajenga nchi vizuri, ameshakutanisha mataifa yote, ametoa ugomvi usiokuwa na maana. Kwa hiyo acha mama afanye kazi yake vizuri na naye anafanya vizuri. Ukiendelea na masuala ya kumtukana mama na kuongea, tunakujua unaongea, usitake kujibanabana, bora uwe mwazi. Kwa hiyo nakushauri hayo mambo achana nayo.
Mimi na wasaidizi wangu wawili ambao hata leo tuko studio nao hapa wanachapa kazi kweli kweli. Ehe. Naogopa kutaja siku hizi maanake bwana nyang'au hazichelewi kwenda kuwatafuta na kutaka kuwatisha tisha. Kwa hiyo na nyang'au ni watu wabaya, manyang'au ni watu wabaya, ni watu wanatisha tisha hivi watu hivi. Na mimi siku nyingine nitawasimulia kuhusu vitu hivi. Akaja mtu mmoja, baba, tunataka tu kuondoka hivi. Akasema samahani, kwa tukashusha kioo chui. Yule baba akasema samahani, nimekuona pale unatoka kula mwambao, nikaona nikufuate. Na jana ulikuwa Arusha, na jana ulizungumza mambo fulani kuhusu familia, ulizungumza mambo fulani kuhusu uongozi, ulizungumza mambo fulani kuhusu uongozi ni kuwafanyia wengine vitu hata kama upati faida. Jana hayo maneno jana niliposikiliza, leo hii nimekutana na kisa mkasa, vijana wawili wapo kwenye ndoa.